Lazima uweze kuelewa ni maneno gani yako katika ulimwengu wa kiroho juu ya maisha yako. Maana lazima uelewe so that uweze kudismantle yale maneno yamekuwa yakiongea against your life, lazima uwafanyike roho. Na that's why maandiko yanasema ya kwamba mwanadamu ameumbwa in three forms. Mwanadamu ameumbwa in form number one, inaitagwa body, hii tunaonaga. Haya, hiyo ingine inaitagwa spirit. Okay? Hiyo ingine inaitagwa soul. Sasa hii spirit, so that uweze kudeal na tumeona in John 6:63 inasema ya kwamba maneno ni roho. Sasa so that uweze kudeal na ile roho, uweze kuondoa ile roho ya kisirani ambayo iko juu ya maisha yako na ulete roho ya ufanisi, lazima ufanyike roho, uingie katika ule ulimwengu wako kama mwanadamu, ulimwengu wako wa roho. Praise the name of Jesus. Kwa mfano mzuri, wakati shetani alitaka kulaani wana wa Israeli so that wasiweze kuprogress, wasiweze kuinuka. Kumbuka kuna maneno Mungu alikuwa amenena kupitia Abraham, akamwambia nitakubariki wewe na uzao wako, mutajaa wapi? Hapa. Na tena kumbuka Mungu akimwambia Jacob akasema ya kwamba hakutaonekana mchawi atakayesimama mbele zako, na hakuna uchawi utakaofanywa mbele ya Yakobo utakaofanikiwa. Sasa so that shetani aweze kulaani wana wa Israeli wasiweze kufanikiwa, ilibidi afanye nini? In Numbers tunamwona Balaam and Balak wanafanya nini? Analaani wana wa Israeli. Hiyo laana ilikuwa ni maneno. Kwa hivyo laana huletwa na maneno. Kwa hivyo mtu akikulaani, mtu hurelease maneno. Tunaelewana? Sasa maneno hukuja na njia tofauti. Maneno yanaweza ongewa na watu wakiwa katika authority. Pastor wako akiwa katika authority anaweza nena maneno ya kulaani, yafunge maisha yako. Mume wako wewe ambaye mwanamke, number one, kuna kitu kinataka kuclarify. Elewa ya kwamba Mungu akimuumba mwanamke alimuumba akamweka chini ya utawala wa mwanaume. Sio tu mume wake. Mwanamke jinsi ameumbwa in Genesis, tukiangalia Mungu alipokuwa analaani, alipokuwa amekasirika in Genesis 3, akilaani nyoka na akilaani mwanamke, alimwambia aje, wewe the desires of your heart zitakuwa fulfilled na nani? Through this man. Kwa hivyo wewe ukiwa mwanamke mahali popote ulipo, either umeoleka ama hujaoleka, kuna vyenye Mungu amewaya maisha yako na mwanaume. Kuna vitu dunia hii lazima zitapitiwa, zitapitishiwa. Kuna baraka hauwezi kuzipokea kupitia mwanamke kwa mwanamke. Lazima zitakuwa wired. Hata kama wewe ni milionea, lazima somehow maisha yako iko na vacuum ya maana. Mungu alisema the desires of your heart, the desires of your life, they shall be fulfilled by this man. So in that sense, I know hii ni kitu inaweza leta argument kwa watu wengi, but wacha nikwambie, pesa huwa ina deal na a very small percentage katika maisha ya mwanadamu, ya mwanamke. So wacha kusema you know I have money so sitaki mwanaume, sina vitu za mwanaume anaweza nifanyia. Wacha nikwambie, kuna vitu hata kama wewe ni millionaire na wewe ni billionaire, whatever the millionaire you are, praise the name of Jesus, kuna kaeria fulani utasikia una ka vacuum fulani na ni lazima hako kashughulikiwe na mwanaume. Praise the name of Jesus. So the other thing is that shetani alipotaka kulaani wana wa Israeli alitafuta mtu ako na mamlaka wa ulimwengu wa kiroho, wa rohoni wa shetani, akakuja kunena. So sorcerers, wachawi, diviners wanaweza tumika kulaani maisha yako. Na ndipo unakuta mahali kama Facebook ama TikTok watu wanakuja kusema ni kuhubiri, lakini sio kuhubiri ile genuine ya mwito wa Mungu. Wengine ni masorcerers, wengine ni madiviner, Wengine ni wa, so elewa yale maneno inaachiliwa juu ya maisha yako. Kitu ingine ningetaka uweze kuelewa, maneno huondolewa na repentance. Kuna ingine ni sisi wanadamu tunafungua mlango, unafungua mlango wa rebellion, so maneno inaachiliwa juu yako. So hiyo maneno yakiachiliwa yataanza kukula maisha yako. So ukitaka deliverance ya kufunguliwa kwa maneno, elewa maneno yalinenwa na akina nani, yalinenwa kwa ajili ya circumstance gani ama situation gani ilifanya hiyo maneno yakuje. Kama ni ya kutubu, tubu. Do confession mbele ya Mungu. Itisha damu ya Yesu ikutakase na ikufungue kutokana na hayo maneno. Tafuta kitu unayoweza toa kwa Mungu. Mungu huyu hukaa rohoni, umtoe, upatiane kama mali yako, ikiwa sadaka zako. Hizo sadaka Mungu akizipokea atarelease maneno hayo. Maneno yakikuja juu ya maisha yako yatakuwa baraka na utakuwa delivered. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii series ya kudeal na maneno nitawafundisha mambo mengi, but for now Mungu awabariki.